Tanzania Bara.
Haya, mchezo unarudishwa, jaribu kuondoka sasa, vijana kwa Suna kwa chini, mwamuzi anasema aje, anafunika kwa penalty. Hata mkija kwangu hakuna shaka inayotazama. Alikuwa anakwenda katika mazingira ya kuondosha ngoma ile. Unaangalia kile ambacho amekifanya kwa mchezaji Raizin Hafiz Haji, alikuwa anakupambana na Abdallah Mfuko, mpira weko tu katika kiduta cheupe kile. Juma Mgunda, mwamuzi anasema twende kazi. Abdul Suleiman anacheza na Kakambani mara kwanza kwa Coastal Union, wanatangulia mapema tu Coastal Union, dakika ya pili hiyo anauweka kambani mpira ule pale Abdul Suleiman.
Na kishia kwamba Coastal Union alikuwa mbele. Angalia kwanza kwenye jinsi Raizin Hafiz alivyoipata hii penalty. Mfuko alijitahidi kucheza mpira lakini Raizin aliweza kuficha na kufaidika na pigo la penalty. Abdul Sopu anampeleka zipo kabisa golikipa, ametulia, amechagua upande na mpira usiokuwa na nguvu sana umeweza kuingia kimiani. Abdul Sopu ni mmoja wa wachezaji walioitwa kwenye national team chini ya miaka 23.
Hassan cheza pembeni, bado anakwenda kucheza na wekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. David Charles Luhende ulikwenda kucheza ndivyo sivyo kwa Isa Abu Shehe. Sari kweli kweli ni Isa Abu Shehe.
Na ukiangalia jinsi ya David Luhende anavyoanza kuanza kutafuta makosa sio kwa kilazima.
Sheko tena ndani, cross inagonga kichwa kambani, bao la pili. Bao la pili anakwenda kufua James Coastal Union. Wanaweka kambani kwa mara nyingine tena. Wanaduazwa hapa vijana wa Francis Baraza, Kagera Sugar, Coastal Union wanatangulia kwa mara nyingine tena, bao la pili. Mashabiki hawa wameamka, raha inayoonekana kuwa ni tamu tena kwa Coastal Union mapema sana kipindi hiki cha kwanza. Hiyo hapo alikwenda kuweka kile kichwa free header. Hassan Kibailo, cross yake ilikwenda kuunganishwa vyema kwa kweli na kijana huyu Cheje Juma Albano.
Ni cross maridhawa kabisa, na baada ya kufanya makosa David Luhende sio kwa kilazima, yameanza kuwa gharimu Kagera Sugar dhidi ya Mtibwa Sugar mpaka sasa tunapozungumza.
Haya, anajaribu kuondoka sasa, ingia nafasi nzuri kwa Kagera Sugar, anawekwa kambani, mpira anapoteza. Oh, wanaruka kambani, bao la kwanza wanapata Kagera Sugar. Anakwenda kuweka mpira ule pale kambani. Hassan Mwaterema alifunga mchezo uliopita dhidi ya Polisi Tanzania na sasa anaweka tena kambani. Kibendera kilikuwa kiko juu kwa mwamuzi msaidizi nambari 1 Chamwalu Hamisi. Anakwenda Isiaka Mwalile kwenda kumwambia ndugu yangu kulikoni, akiwa anaonyesha jambo katika bench, na kadi nyekundu inatoka katika benchi la Kagera Sugar.
Na aliyepewa kadi ni Bube, moja ya technician wa benchi la Kagera Sugar, Buberwa.
Kadi nyekundu imetoka kwa Isiaka Mwalile, mwamuzi wa kati. Hiyo hapo
Ilikuwa ni one on one kati ya Seif Bihaki pamoja na Mwaterema, na aliweza kuweka kambani kwa jinsi alivyoweza kutulia baada ya kwenye papatu papatu zile. Ukiangalia mikimbio yake alikuwa hajakubali bado, alikutana na Bakari Abbas, japokuwa kitenge aliweza kuzuia, lakini rebound aliweza kuitumia vizuri Mwaterema na kuisaidia Kagera kupata goli moja. Mpaka sasa
shapoteza kwa Abdul Hamid Suleiman. Kula zote kwa Abdul Hamid Suleiman. Abdallah Mfuko acheza Abdul Hamid Suleiman. Kadi ya njano kwa Abdallah Mfuko.
Ulikuwa ni mpira ambao kwa yeye na position yake jinsi ilikuwa ilivyo, kwa sio rafu yeye mwenyewe kimchezaji.
Sef Bihaki Yona piga mpira wa faul, anaonyanyua juu, anaondosha Kagera. Abdul Hamid Suleiman! Huyu anaitwa Abdul Hamid Suleiman Sapu. Bonge la bao amenyanyuka kuwa mkoa wa Tanga Adam Malima. Miongoni mwa mabao mazuri sana yanafungwa hapa katika uwanja CCM Mkwakwani. Mashabiki wa Coastal Union na wapenda soka lazima usimame tu. Raha ikiongezeka katika dimba la CCM Mkwakwani. Ulipigwa ule mpira wa foul, wakaondosha Kagera Sukari, ikarudi akaupeleka vile ulivyo kambani.
Ni shuti ambalo Abdul Sopu ameweza kuangalia wapi golikipa amekaa na Chalamanda bila jitihada zozote, ni kusimama na mpira kuingia golini. Goli safi, goli muhimu, limefungwa.
Na mtu mwenye kipaji Tanzania inajivunia kumuita chini ya miaka 23, Abdul Sopu.